Leo hii tumekuwa na wageni kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha Shenyang kule China, tukiwa tunazungumzia masuala ya uhusiano tulioingia kati ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Shenyang katika masuala ya mbalimbali ambayo tulikubaliana kuanzia mwaka 2017 na namna ya kuyaendeleza. Kwa hiyo tuna makubaliano hayo kwa kupitia MOU kati ya hivi vyuo viwili, na kikubwa katika makubaliano hayo ni swala la ubadilishanaji wa uzoefu kutoka Chuo Kikuu cha Shenyang na Chuo Kikuu cha Sokoine, na pia ni swala la exchange ya ubadilishanaji wa wanafunzi. Kwa maana wanafunzi wa SUA wanaweza kutoka SUA wakaenda Shenyang kwa ajili ya kusoma. Na kimsingi niseme kupitia makubaliano haya, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kimeshafaidika na haya makubaliano kwa sababu tunao madaktari ambao wamesomea kule Shenyang na wamerudi hapa na wanaendelea kufanya kazi zao vizuri katika chuo chetu hiki. Kwa hiyo hiyo ni faida na matokeo ya ushirikiano huo. Kwa hiyo sasa hivi tunafikiria namna ya kuyaendeleza haya makubaliano na namna ya kufanya zaidi ya hapo kwa kuanzisha program ambazo zitaangalia masuala ya kibiashara ya kimataifa, biashara ya kimataifa katika kilimo. Kwa hiyo programu hii tutaiendesha kati ya chuo chetu cha Sokoine cha Kilimo na Chuo Kikuu cha Shenyang cha Kilimo. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo ambayo tunatarajia sasa kuweza kuitilia mkazo na kuiendeleza. Lakini pia tunaangalia uwezekano wa kupeleka walimu wetu zaidi au wanafunzi wetu zaidi kujifunza zaidi kule Shenyang, lakini pia na wao kuja huku kwa ajili ya kujifunza kupitia huku au kuleta utaalamu kutoka Shenyang, China na kuja huku. Kwa hiyo ni mahusiano ambayo ni endelevu, kwa maana kwamba yana faida kwa chuo chetu na kwa nchi kwa ujumla, maana ule utaalamu ukija hauishii Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, bali unasambaa hadi sehemu nyingine.
Today, I meet the president of our university and discuss about how to collaborate to enhance the relationship between the two universities. Through the discussion, I will renew the agreement about next when we meet, we will sign the new agreement between the university.